Hello, habari. Kwa majina naitwa Dr. Merry. Karibu sana, karibu sana mpendwa mtazamaji wa video hii. Kama wewe ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi katika video hii, na kuomba usubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zangu pale ambapo natoa madarasa ya tiba asili na wewe uweze kujifunza yaliyo mapya. Nashukuru Mungu siku ya leo tumeonana tena, ndugu mtazamaji wa video hii, na imani pia na wewe huko uliko utakuwa hujambo, na ndio maana tuko pamoja katika kusaidiana na kujifunza mambo mengi ya kiroho na ya kiasili. Chaneli hii ni ya mtu yoyote, nakaribisha watu wote, awe ni mzee, mtoto, kijana, mzee, binti, watu wote wa jinsia zote wanakaribishwa kutazama video hii. Cha msingi wewe unafuatilia vitu vya asili na unajifunza vitu vya asili. Karibu sana. Leo nimekuletea darasa zuri ambalo utalipenda sana. Darasa ambalo litakufaidisha. Kinachotakiwa wewe hapo utazame mpaka mwisho. Tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kufaidika na darasa ambalo litakuwa ni ufumbuzi wa changamoto zako hapo ulipo nyumbani kwako. Uko nyumbani kwako umehangaika sana na maradhi, lakini kuna vitu ambavyo vinakuzunguka katika mazingira yako na hujui kwamba hiki kitu au huu mmea ambao uko katika mazingira yangu unaweza ukanisaidia changamoto yangu na nikapona kabisa. Lengo ni kuweza kusaidiana kujifunza vitu ambavyo hatuvijui. Unachotakiwa wewe unasumbuliwa na maradhi ya vidonda vya tumbo, uchume mmea kama huu hapa. Na imani huu mmea unaufahamu na uko katika mazingira ya nyumbani, Uko kila mahali, umeenea kila mahali upo. Huu mmea unauchuma, unausaga juisi yake. Ukishasaga juisi yake utapima katika glasi. Na kama huna blender ya kusagia juisi, basi unatakiwa utwange kwenye kinu. Lakini hakikisha unapotwanga umeshapasafisha vizuri kabisa na hakuna, yani unakuwa chombo chako unachokitunzia au unachokitwangia ni kisafi. Aidha umesafisha na maji ya moto, basi itakuwa ni vizuri zaidi ili kwa ajili ya kuua bakteria na kuua wadudu ambao wataweza kusababishia maradhi mengine katika mwili. Ndugu mpendwa mtazamaji wa video hii, utakuwa unapima glasi moja. Hiyo glasi moja utakuwa unakunywa kutwa mara tatu. Utakuwa unakunywa kutwa mara tatu kwa muda wa siku 60 ambayo ni miezi miwili. Ukishatumia hiyo dozi yako ndani ya mwezi mmoja, basi utakuwa umepata nafuu na ahueni. Changamoto yako itakuwa angalau umepona na unaona maendeleo yako yatakuwa ni mazuri zaidi. Tumia huu mti mara nyingi zaidi, usiache. Kama nilivyokuelekeza, basi usiache kutumia huu mmea. Utakusaidia wewe kutibu vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo vina masharti. Kama wewe unatumia huu mmea lakini bado unaendelea kutumia vitu vichachu, vitu ambavyo vinaweza kukusababishia asidi tena katika mwili wako, basi utakuwa umefanya kazi bure. Kwa hivyo zingatia, usitumie vitu ambavyo vinaweza kusababisha asidi katika mwili na vitu ambavyo vinaweza kukuongezea maradhi mengine. Vitu vichachu vichachu achana navyo kabisa. Maziwa mtindi, maharage, matunda ambayo ni machachu usiyatumie kabisa. Hivyo vitu ni hatari katika afya yako. Unachotakiwa wewe kuzingatia dozi yako kama nilivyokuelekeza katika video hapa, na ukaitumia vizuri na ikakusaidia. Mpendwa mtazamaji, katika kutumia vitu vya asili ili viweze kukupa matokeo vizuri, unatakiwa utumie kwa muda mrefu. Kama nilivyokuelekeza, unatakiwa utumie miezi miwili au siku 60. Vitu vya asili vinatumia muda mwingi kujiweka sawa, kukutibu. Kwa hiyo unatakiwa utumie vitu muda mrefu. Sio dawa ambazo zingine ambazo unaweza kutumia leo kesho ukapona. Hapana. Vitu vyote vya asili unatakiwa utumie kwa muda mrefu. Viwe ni dawa za aina zozote za miti, unatakiwa utumie mara nyingi zaidi bila kukata tamaa na kuacha dozi.
Kama umeshaelekezwa na daktari, basi jitahidi kutumia kwa muda mrefu. Mpendwa mtazamaji wa video hii, mimi naitwa Dr. Merry. Karibu sana katika familia hii ya Dr. Merry. Uko sehemu sahihi na uko sehemu salama. Popote ulipo unaweza ukapata huduma zangu. Natoa huduma za dawa za biashara, dawa za mapenzi, kumrudisha mwenza, kuweka utulivu katika ndoa, dawa za uzazi, chango, ngiri. Unasumbuliwa na bawasiri, wewe unasumbuliwa na matatizo haya ambayo nimekutajia hapo, nuksi zimekuandama na mikosi, upati pesa, unachukiwa na watu, yote haya naweza nikakusaidia na ukapona kabisa. Hebu chukua mawasiliano yangu, bonyeza alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81. Hiyo ndo namba yangu ya WhatsApp, utanipata na nitaweza kukusaidia changamoto yako. Mpendwa mtazamaji, nakukaribisha sana na asante sana kutazama video hii.